Hali ya magonjwa ya kinywa na meno, tukianza kwenye eneo la kuoza meno, hili ni janga ambalo linasumbua watu wengi sana katika nchi hii. Asilimia 76.5 ya Watanzania watu wazima kuanzia miaka 30 wana tatizo la kuoza meno. Asilimia 31.1 ya watoto wadogo wana tatizo la kuoza meno. Hiyo nazungumzia kwenye upande wa kuoza meno. Ukija kwenye magonjwa ya fizi nako huko ni zaidi ya asilimia 60 mpaka 40. Sasa unajaribu kuangalia, na watu wengi kwa bahati mbaya wanatembea na matatizo haya ya kuoza meno bila kutibiwa. Watu wana magonjwa ya fizi wanatembea nayo bila kutibiwa. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Tatizo la kuoza meno ni namba 2 katika matatizo yanayosumbua Tanzania. Ukiacha shinikizo la juu la damu ambayo tunasema hypertension, tatizo linalofuatia kusumbua watu wengi Tanzania ni tatizo la kuoza meno. Magonjwa ya fizi kiukweli ni aibu. Unaongea na mtu anatoa harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo hata kwenye jamii watu wanakukwepa. Lakini kama hiyo haitoshi, magonjwa ya fizi yanakula mfupa unaoshikilia meno, meno yanalegea, yanadondoka. Lakini ukija kwa kina mama wajawazito, magonjwa ya fizi yanasababisha mimba kuharibika, kuzaa mtoto mwenye uzito mdogo, mtoto kufia tumboni. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanamletea shida mama na wamama wengine ambako wanapata kifafa cha mimba. Na sisi tunatoa wito, usisubiri mpaka jino liume. Nenda kwenye kituo cha kutolea huduma ukafanyiwa uchunguzi angalau mara 2 kwa mwaka. Wale wote wenye meno yaliyooza yatawaiwa, yataondolewa ile sehemu iliyooza, yatazibwa, utayatumia. Ukisubiri jino lianze kuuma, gharama zake za matibabu ni kubwa. Ndio maana unafika mahali sasa watu wengine wanaishia nini? Kung'oa. Na sisi wataalamu kwa sasa tumesema hatutaki kutengeneza vibogoyo kwenye hii nchi. Yaani Tanzania bila vibogoyo inawezekana. Wataalamu wapo, vifaa vipo, dawa zipo. Kwa hiyo watu wajitokeze, watatibiwa, watabaki na meno yao, wataenjoy chakula.